Naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Banda letu la moyo la Jakaya Kikwete katika haya maonyesho ya Sabasaba, moja, tumekuja kwa ajili ya kuwapima wagonjwa, kuonyesha huduma mbalimbali ambazo taasisi yetu inatoa, huduma za tiba ya moyo, lakini vile vile huduma za upasuaji wa moyo. Lakini vile vile tumekuwa tunatoa elimu ya afya ya moyo. Kama mnavyofahamu, magonjwa ya moyo yanazidi kuongezeka kwa kasi sana. Vile vile tumetoa huduma ya tiba utalii. Kama mnavyofahamu, taasisi yetu ya moyo inapokea wagonjwa wengi, karibu nchi zaidi ya 20 za barani Afrika wanakuja kwenye taasisi yetu ya moyo. Na tumekuja kuwaonyesha kwamba huduma hizi zinatolewa kwa sababu maonyesho ya Sabasaba yana nchi karibu 47 zimeshiriki hapa. Kwa hiyo wakija wanajionea kabisa ni huduma gani tunazozitoa. Wapo madaktari bingwa wa moyo ambao wako hapa, wapo manesi waliobobea, wapo watu wanaotoa huduma wa customer care ambao wapo kwenye taasisi hii yetu ya moyo. Kama mnavyofahamu, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imekuwa na uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu imeweka vifaa vikubwa kabisa vya cath lab, lakini vifaa vya upasuaji na vifaa vya theater ambavyo ni vya hali ya juu kabisa, unaweza kufananisha na nchi yote duniani kubwa ambazo zinatoa huduma hii ya moyo, vimewekwa kwenye taasisi ya moyo. Tumekuwa tunapata watu wengi sana kwenye banda letu, wanakuja hapa kupata huduma, kupata elimu ya tiba ya moyo, lakini tumepata na watu wanaotoka nchi mbalimbali wanakuja kujionea huduma na wengi wameridhika na huduma. Na hivi karibuni tulipata wagonjwa kutoka Malawi, nao wamekuja pale, wamekuja kuona huduma. Vile vile tuna huduma ya premium au VIP ambayo ipo kwenye hii huduma kwa wale watu wenye uwezo wanaopenda kupata hiyo huduma. Kuna watu wenye uwezo wao mkubwa wanataka kupata hiyo huduma, tumewawekea vile vile katika banda letu hapa.
Nini ujumbe wako kwa Watanzania wote?
Ningependa kuwaomba Watanzania wajitokeze kupima afya zao. Unapopima mapema, unajijua afya yako, basi unapunguza kupata madhara ya magonjwa ya moyo. Lakini vile vile niwaombe Watanzania wazingatie kufanya mazoezi, kutovuta sigara, kutokunywa pombe zilizokithiri, kwa sababu magonjwa ya moyo yanachangia, na kuepuka unene. Ulazwa katika mahospitali, magonjwa ya moyo ndio yanayoongoza, hususan magonjwa ya shinikizo la damu. Karibu asilimia 25 ya magonjwa yote, magonjwa ya moyo ndio yanayoongoza katika mahospitali.